Samueli alikuwa amekubali kutumwa, ila hakutaka kwenda peke yake. Akamwambia, tazama baba, nitaendaje? Anauliza maelekezo, maana amekubali kufanya kazi nani? Na Mungu. Unajua unatakiwa ufanye kazi ya Mungu na Mungu, sio ufanye kazi ya Mungu peke yake. Fanya kazi ya Mungu nani? Na Mungu. Ehe.
Sauli akipata habari ataniua.
Akasikia kwamba jamani, ninaamini kuna jitu linaitwa Sauli, likipata habari kwamba nimeenda kwenye familia ya Yese litaniua.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme,
Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu pale Bethlehemu.
nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamuite Yese aje kwa dhabihu,
Ukamwite Yese aje kwa ajili ya dhabihu,
nami nitakuonyesha utakayotenda.
nami nitakuonyesha utakayotenda. Anaelekezwa na
Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
nawe utamtia mafuta nitakayemtaja kwako.
Samueli akafanya hayo alivyosema Bwana.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Sema Bwana.
Hebu tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo vinakuja alafu na tafakari kwamba mtu atumwe kwenda kumtia mafuta fulani, aende kwa ajili ya mtu fulani. Wakati anaenda akaambia, nitakupa maelekezo ya namna ya kufanya. Huyo alipoondoka, najua alifika kule, alipofika kule, yani maelekezo sasa, akaambia usiende hivi hivi, naomba uende na sadaka, chukua mwanadamu mzuri, halafu uende, nitakuelekeza cha kufanya. Hebu angalia, huyo alikuwa amekubali kufanya kazi, amekubali kufanya kazi na Mungu. Ndio maana akasema Mungu hufanya kazi na mtu aliyekubali kazi zake, ni mtu aliyekubali ushuhuda wake, ni mtu ambaye amekubali kutumika, mtu ambaye amekubali kuinuliwa, mtu aliyekubali kufanya kazi ya Mungu, huyo ndo anafanya kazi na Mungu. Utaona mtu ambaye hajakubali Bwana akamtumia. Haleluya. Hautaona mtu ambaye hajakubali Bwana akamtumie. Mungu anafanya kazi na mtu aliyekubali, na ndio maana anapata shida nyingi we, lakini bado anavumilia kwa sababu kuna wakati wa Bwana utafika. Anapitia misiba mingi we, anasema haya ni mapito, wakati wa Bwana utafika. Anapitia magonjwa mengi we, anasema wakati wa Bwana utafika, atapona. Anapitia hali mbaya, hasara nyingi kwenye biashara inakufa, anasema wakati wa Bwana utafika, maana amekubali. Kwa Mungu anafanya kazi na mtu, maana huyo mtu amekubali. Samueli anapelekwa kutumwa, anaenda kwa sababu amekubali. Anatoka pale tena anaenda kutafuta mtu ambaye atakubali kutumwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakubali. Manake kwa nini? Alikuwa anatafuta mtu ambaye atakubali kuagizwa, atakayekubali kutumika na Mungu, atakayekubali maagizo ya Mungu. Kumbe alikuwa anatafuta kwamba ukifika pale nitakwambia ni nani ambaye utamtia mafuta, utampaka mafuta kuwa mfalme. Kwa nini? Alikuwepo mtu mmoja ambaye hakukubali. Sikiliza, wakati Daudi anapakwa mafuta nani na Samueli, alikuwepo mfalme mwingine. Ni kama hapa kabisa, mimi naweza nikaharibika, halafu Mungu akapaka mafuta mtu mwingine, akamweka mtu mwingine hapa, mimi sijui, na mtu anakuja anakuja kwamba lakini huyu tuna mtu, watu wanashuhudia huyo baba ni wa hapa, yeye huyo baba nafasi yake imeshaondoka hapa. Yaani wanajua huyu jamaa sio wa hapa, yupo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Na nikijua mimi nasema hivi anataka kunipindua, kumbe sio kupinduliwa. Bwana anasema wewe sio wa hapo, kwa nafasi nyingine amekuandalia. Lazima nataka uende sehemu nyingine iliyo bora kuliko hiyo. Haleluya, haleluya. Sauli baada ya kushindikana ikabidi atafute namna ya kuishi sasa. Yaani Samueli akaanza kutafuta mbinu za kwenda kumpaka mafuta mfalme mwingine. Anajua Mungu, yani anampaka mafuta. Kumbuka huyu huyu Samueli alimpaka mafuta nani? Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Halafu Mungu anabadilisha nani? Uteuzi wake, anatafuta mtu mwingine. Anaitwa nani? Daudi. Akasema baba, Mungu una habari. Sauli akijua, maana ni mfalme sasa. Sauli akijua ataniua. Nitaendaje? Anasema usiwaze, nenda na sadaka, nenda na dhabihu ya mwanandama. Halafu Yese atakuja kwa sadaka, atakuja kwa dhabihu. Maana unamuita kama unataka nini dhabihu, kumbe umeenda kutia mafuta mtu mwingine, mfalme. Alafu bado yupo nani? Sauli. Ni kama utamke sasa hivi rais ni fulani, inakuwa jambo la ajabu.
Yanasema mimi rais fulani simjui, naijua rais ni fulani, nimemtia mafuta mwingine. Sasa tunachagua rais, mnachagua rais wakati kuna rais mwingine. Ilikuwa sio kawaida. Ni kama kuna mheshimiwa diwani Salama, mnaanza kwa sasa hivi tuna diwani mwingine Mama Salama, Mama Salama ndo nani? Nani Mama Fredi ndo diwani. Kuna vitu ambavyo sio vya kawaida. Lazima tufike hatua wana wa Mungu ali hai tuanze kuwaza hii inakuwa namna gani. Samueli anaenda kutia mafuta, anafika kule sasa. Hebu soma, alipofika kule ilikuwaje? Alipofika kule ilikuwaje? Alipofika ilikuwaje?
Mstari wa 4 neno linaendelea kusema, Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana,
Inasema Samueli akafuata maelekezo aliyoambiwa na Bwana.
akaenda Bethlehemu.
Akaenda Bethlehem.
Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakisema,
Samueli alikuwa na heshima kubwa. Waliposikia habari zake kwamba kuna nabii yupo amekuja, nabii wa Mungu aliye hai Samueli, wakatetemeka wazee na wakamlaki wakisema, amekuja mtu wa Bwana kwenye eneo letu Bethlehem.
Je, umekuja kwa amani?
Hebu angalia, wanajua ni nani? Ni nani? Ni nabii. Wakamuuliza, je, umekuja kwa amani?
Naye akasema, naam, kwa amani.
Naye akasema, naam, naam, kwa amani.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Jitakaseni, njooni, njooni mmoja nami kwenye dhabihu.
Akasema, njoni pamoja nami, njoni pamoja nami kwenye madhabahu, tutoe nini? Sadaka.
Akawatakasa Yese na wanawe,
Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu,
Ikawa, angalia sasa, yeye akaamini kwamba yupo ambaye, haleluya, haleluya. Yaani yeye macho yake alipoona Eliabu mtoto wa Yese alikuwa ni mkubwa, akahisi kwamba yawezekana ndio utampaka mafuta kwa mfalme wa Israeli, huenda ni jamaa hili kubwa. Ikawaje?
akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele. Anasema yakini kwamba yawezekana huyu baba Eliabu ndio mfalme, ndio Masihi Bwana amemchagua.
Lakini Bwana akamwambia Sauli, akamwambia Samueli,
Aliyekubali kutumwa. Sawa, sasa kubali Sauli eti ametoka kule akaenda Bethlehem. Aliyekubali alipofika pale akamwambia, yeye akawaza kwamba yawezekana Fredi sio huyu mwimbaji mkubwa, huyu ndio alikuwa na kiwango kikubwa. Wakamwambia sio huyo, tulia kwanza.
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake,
Jamaa akasema usimtazame uso wake wala urefu wake.
kwa maana mimi nimemkataa.
Akasema kwa maana mimi Eliabu nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo,
Bwana haangalii kama wanadamu angaliavyo,
maana wanadamu huitazama sura ya nje,
maana wanadamu si watazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
bali Bwana hutazama moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanadamu tunaangalia sura nje, tunaangalia urembo wa nje, tunaangalia ubabe wa nje, tunaangalia tabasamu la nje, tunaangalia siri ya nje, uimbaji wa nje, ila yeye anaangalia moyo, haangalii mambo hayo. Kumbe akamsema Eliabu, sijaelewa bado hajawa masihi wangu, yupo ambaye amemwandaa atakayekubali kimwambia kazi yangu ataenda tena kwa kunyenyekea na kwa kuogopa na kwa hali ya kukubali. Haleluya. Hebu endelea kidogo, endelea.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu,
Yesu akaita za mwingine yupo Abinadabu. Angalia kuna Eliabu, baadaye kabisa Abinadabu, mleta Abinadabu,
akampitisha mbele ya Samueli,
Akamleta kwa jamaa Samueli, kwa Bwana yuko hapo mwingine. Maana baada ya Abinadabu akasema huenda Abinadabu alikuwa nani? Alikuwa ni mtu mzuri, huenda Eliabu alikuwa ni mtu bora, lakini Bwana akasema sio masihi wangu huyo, maana unaangalia kwa nje, unaangalia sura, mimi siangalii kama wewe, mimi naangalia moyo. Akaitwa mwingine wa pili Abinadabu.
naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Jamaa ameandaa kapembe. Zamani kwa anapaka mafuta kabisa, ili awe mfalme anamwagia mafuta. Alipokuwa amebeba kapembe kake, akawa anataka inawezekana huyu ndio mwenyewe, huenda ameitwa mwingine. Bwana akamwambia sio yeye. Aliamini kwamba huyu hawezi kukubali kimwagiza.
Ndipo Yese akampitisha Shama,
Yesu akaleta mwingine.
naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Yaani jamaa analeta mwingine, jamaa na kapembe kake amepaka mafuta. Sijui kama mafuta ya nini, sijui ya nini ama gamu Uganda kutomanaga. Sijui mafuta ya vitu gani, sijui mafuta ya Elizati, sijui mafuta ya nini, hatujui. Ni mafuta walikuwa juu mafuta. Anasogea pale, anatazama, anasema Elisha ameti nani?
Shama, Shama.
Na Shameti.
Amen.
Akamleta Shama, Sio huyu, sio hii, rudisha kwanza hiyo mbegu itanibishia, peleka kule, bado ambaye namtaka yupo. Naam.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli.
Yesu akaleta wote saba kwa majabu, chagua kati ya hawa, chagua, huenda yumo katikati yao Masihi ambaye Bwana amemkusudia, ambaye atakubali akiambiwa na Bwana, ambaye akichaguliwa ataukubali wito wake. Haleluya! Lakini kati ya saba wale Bwana akasema sionimo pumburu, hamnamo kitu. Ehe.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua wote saba wako hawa wote. I don't see the one can be my people, my person. Yani sioni ambaye atakuwa mtu wangu. I want seen, sijamuona. Akasema sasa mzee, hawa saba kweli umekosa, msichagua hata mmoja hapo basi. Mwisho sasa ufalme utaenda sasa.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Samueli akamwambia Yese, bado kakibuyu kana mafuta na pembe bado halijamwaga mafuta. Yesu, Samueli akamwambia Daudi, sababu Yese, wewe kijana Samueli, Daudi, wewe Yese, Bwana mimi najua una watoto hivi, hakuna mtoto mwingine naye hapa ambaye amedharaulika namna, amedharaulika vibaya kwa baba, hata atumie kwamba yani anaweza akawa mtu wa maana kwake. Naam.
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Naye akasema tena kwa upole, amesalia mdogo wao kabisa, yaani amekaa tamaa kama Eliabu amekosekana, Abinadabu amekosekana, Shama amekosekana, watoto wote saba ambao nimepitia kwake huyu jamaa amewakataa, au anataka tu kuwakataa, nisiwe mfalme, nisiwe babake na mfalme, inawezekana. Akajibu kwa unyonge, amebaki mmoja mdogo wao,
na tazama anachunga kondoo.
na tazama yuko anachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese,
tuma watu wamlete, kwa sababu hatukuketi hata alipokuja huku.
akasema hatutaketi, akasema tuma watu hata aje huku, kwa sababu hatutaketi hata mpaka afike huku. Akija ndipo tutaketi, wenda ni yeye mdogo.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Akatuma mtu akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu,
Akasema alikuwa ni mwekundu, sasa mimi mweusi,
mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
mwenye macho mazuri, umbo lake zuri la kupendeza.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta,
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe ya mafuta,
Ndipo Samueli akaitoa pembe ya mafuta
akamtia mafuta katikati ya ndugu zake.
akammiminia mafuta katikati ya ndugu zake wale saba.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu
Roho ya Bwana ikamjilia Daudi. Kwa nini? Kwa nguvu.
tangu siku ile.
Tangu siku ile. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu siku ile naambiwa roho ya Bwana ikamjilia nani? Daudi. Tangu siku ile. Maana yake kumbe ndani yake alikuwa na moyo wa kukubali, ndani yake kulikuwa na moyo wa kusema nitafanya, hata kama likija sema nitafanya. Alikuwa na utayari ndani yake, ndio maana akachaguliwa, ndio maana akachaguliwa. Kwa hata sadaka zake zilikubalika, hata maneno yake yalikubalika. Katika vita alishinda, maana alikuwa anafanya kazi na Mungu, amekubalika kwa Mungu aliye hai. Lazima tufike hatua kama wana wa Mungu aliye hai, tutafute kufanya, yani tukubali kuifanya kazi ya Mungu. Bahati mbaya watu ni wagumu kukubali. Tatizo tu ni kukubali. Tunaweza, ndio nimeokoka, ila hatujakubali. Sema hatujakubali. Kuna mtu ameokoka hapa ila hajakubali. Kuna mtu ameokoka hapa Mama Fred, kuna watu wameokoka hapa hawajakubali. Hawajakubali kutumwa. Na watu wameokoka hapa wana hela ila hawawezi kutoa kwa ajili ya ujenzi. Hawajakubali bado. Kuna watu hapa yanashangaa pale ya chakula amegoma, hajakubali kutumwa, hajakubali msaada wa kimungu, hajakubali. Bado anahisi yeye bado kuna vitu vya tofauti ambavyo yani ana mambo yake bado hajakubali. Lakini ambia Daudi yeye mwenyewe alikubali, na ndio maana wakati wa mapambano alienda kugombana na Goliath. Goliath kitu ambacho ameshaliogopa wengi, yeye akasema nitaenda kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye hai, ambaye Goliath ametukana taifa lake, nitaenda kumkabili. Yani yuko peke yake, ni mdogo, akaenda, maana alikuwa amekubali kuelekezwa, akakubali kutumwa. Kila jambo aliona kwa Mungu inawezekana. Watu ambao hawajakubali, kuna mambo yanaona hayawezekani kwa sababu wao hawajakubali. Hawajakubali.
Na sasa hivi washirika wengi hawajakubali, makanisa mengi hawajakubali. Ndio maana nikawaambia siku moja hapa, kama watu wangekubali, eti huyu mzee akaanza kaezeka peke yake akiamua huyu Bwana akikubaliana kabisa, eti baba sio ukaezeka ukiamua, wewe ukaezeka ukiamua, yote uongo. Eti Bwana akisema kwa sababu ukaezeka, eti yani mzee, yani ukubali sasa, Bwana nataka nifanye kama Mungu, yani Bwana akugusa kama Daudi alivyo, yani nataka niamue hivyo, nashindwa wewe unashindwa, unaweza mpaka aseme. Sasa leo, je, watu wanakubali? Je, unakuta mtu ana milioni 2 akaunti, anatoa 5,000 kwenye ujenzi. Ana milioni 2 akaunti, anatoa 5,000? 5,000. Analingana na mtu ambaye anaenda kulima kibarua kwanza aipate 5,000. Yaani analima kibarua atumie 1,000, kibarua ana 1,000, amelima yani mara hizo siku hizo tano akatumia 1,000 moja, tunaangalia 2,000 watu wale. Huyu mwenye milioni 2 ziko benki hazina kazi, anatoa elfu ngapi? 5,000. Analingana huyu, maana yake huyu hajakubali bado utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hajakubali. Lakini watu wakakubali. Ndio maana akasema ile Isaya 1:19 inasema mkikubali na kutii mtakula mema nini? Mtakula mema ya nchi. Waliokubali wakaelekezwa wakamfuata yeye na maelekezo yake walifanikiwa. Leo tunalia kwa sababu hatujakubali na kutii, hatukubali, watu hakubali. Ndio maana iko shida nyingi. Haleluya, haleluya. Alipoona Mungu ndani ya kijana mdogo, kati yao mdogo kati ya wote. Zamani mfalme alikuwa hawezi kutoka akiwa nani? Hawezi akawa mdogo kati ya wote. Mfalme alikuwa nani? Alikuwa anakuwa nani? Mkubwa. Yaani mtoto wa kwanza wa kiume ndiye alikuwa anakuwa mfalme. Sasa pale Eliabu eti alikuwa mfalme? Eliabu alikuwa mfalme, maana Mungu aliona huyu hawezi kunitii, na ndio maana akamwondoa nani? Akamwondoa nani? Akamwondoa Sauli, kwa sababu alikuwa hayuko tayari kufanya kazi na Mungu. Alifanya kazi yeye kama ni yeye kwa akili zake. Kwa Mungu kawaida yake huwa anafanya kazi, anafanya kazi na mtu aliyekubali. Ili Mungu akutumie, kubali. Bwana akuinue, kubali. Bwana abariki uchumi, kubali. Bwana abariki ndoa, kubali. Bwana abariki biashara, kubali. Bwana abariki kila kitu, kubali. Ainue huduma yako, mkubali. Anapokuambia kubali. Bahati na watu leo wana sheria kanisani, watu wana sheria, wamejaa sheria. Ukimwambia umekosea hapa, kwani ameona mimi tu, anaweza kuleta sheria. Alikuwepo nani? Acha kuleta mbwembwe, kubali kuagizwa. Mungu akikubali, ndipo utaona matunda ya utumishi wako. Mungu ali hai. Ukikubali leo, ndipo utumishi wako utauona. Watu wamejaa masengenyo, ubishi ubishi, hawaeleweki, lakini mtu akikubali leo, yeye atamtumia kama atakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo habari ya upandaji wa makanisa imekuwa changamoto. Kupanda makanisa imekuwa changamoto. Upandaji wa makanisa imekuwa changamoto. Kwa sababu gani? Mtu anakuwa makanisani akianza kuhubiri tu kidogo hivi, akaelewa elewa, anaota mapepo. Yaani anaota mapepo. Ukimwambia hivi, ah, wewe kwani mimi ni wito wangu. Mchungaji aliitwa kivyake na mimi niitwa kivyangu. Mchungaji aliitwa kivyake na mimi niitwa kivyangu. Sasa sinipelekeshe wito wake ni ufate. Wewe usipoelewa utakaa namna gani? Angalia Samueli, kwa sababu alikuwa amekubali. Yaani Hana akampeleka kwa nani? Kwa kuhani Eli. Akakaa pale, amekulia pale. Siku moja anaitwa na Mungu ali hai. Akawa anaenda mara ya kwanza, akaenda kwa Eli, Bwana wangu, nasikia umeniita. Anasema sijakuita. Akaenda kwa mara ya pili akaitwa, Bwana wangu umeniita? Hapana. Akamwambia sana kuelekeza vya kufanya. Ukiitwa sema niko hapa baba, nasikia. Niko hapa baba, nasikia. Niko hapa bwana wangu, nasikia. Ndipo akapata maelekezo. Baada ya kusikia kuelekezwa namna ya kuitikia. Kuna watu wengine tuko hapa hatujui namna ya kusema, ndio maana mambo yaenda kugoma, tunaharibikiwa. Kwa sababu gani? Watu hawakubali. Haleluya. Watu hawakubali. Lakini watu wangekubali. Wanasema mkikubali na kutii mtakuwa nini? Mema ya nchi. Sasa ukizungumza habari ya Sauli, ukizungumza habari ya Daudi, si utasema kwamba alikuwa hajafanikiwa. Ukisema habari ya Samueli, ukisema hajafanikiwa. Zungumza kina Elia, haya yakanyakulia bado majitu, yani halijafa likanyakulia ikiondoka. Nenda kwa kina Henok, hawa walikuwa tembea, walikuwa wamekubali kutembea na Mungu, walikubali maelekezo. Kubali kuelekezwa, kubali Mungu akikuhitaji, kubali. Usiitwe tu kanyamaza, tafuta namna ya kukubali ukamsikilize. Ukishamkubali yeye atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Watu hawakubali. Na Amerina, watu hawakubali kuelekezwa. Watu hawakubali. Watu hawakubali. Watu hawakubali. Watu hawakubali. Na ndio maana unaweza ukaona mtu ameinuka sana kihuduma, alafu anakufa ghafla, hajakubali. Bwana wakati mwingine unaona mtu ameibua kuimba, amekuwa mwimbaji sana, baadaye anaashiria hajakubali. Angekubali maelekezo ya kimungu asingekuwa na baki pale. Tunategemea mtu akiokoka apande viwango hadi viwango, atoke alema chini kwenda sehemu ya juu. Kila siku anapokuja ibadani tuone mabadiliko. Aliyekubali manake anabadilika, hapandi akashuka, anaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Huduma ilikuwa imekufa, tuone sasa ameweza kupanda kutoka alipokuwa, aendelee kupanda kutoka alipokuwa. Leo watu wanaanzia juu wanashuka, maana hawakubali. Walianza mwanzo wakakubali, wakakataa. Kubali Bwana kuinue. Ukikubali leo, Bwana kutoa ulipo atakunyanyua tena kwa mara nyingine. Usibaki ukakata tamaa. Yesu anaangalia kuinua tena. Ulipofikia ukakoma, Bwana nafasi ya kuinua tena. Ulipokuwa umekata tamaa, Yesu yupo kuongeza tena. Inawezekana kutoa ulipo akuongezee nafasi upande juu. Inawezekana. Haleluya, inawezekana. Leo tunabaki tunahangaika, tunabaki tulipo tu. Yaani mtu anaokoka hapo anabaki pale pale, amedumaa, dwarfism, yaani amepata utapiamlo wa kiroho, yaani utapiamlo wa kiroho. Amebaki, aliokoka mwanzo akawa na upendo hali ya juu, akawa na kupenda kuhubiri, akapenda kuimba, mazoezi hakukosa kabisa, ibada kukosa kabisa, huduma kukosa kabisa, akapenda kuwa na kila wakati akiwazia habari za Mungu ali hai. Hata kazi zake ndio alizifanya, lakini alikuwa baki za muda wa Mungu ali hai, akaacha, maana alikuwa amekubali kwamba anatumika kwa Mungu ali hai. Alikubali akaelewa kwamba Mungu yeye yuko anayemtumikia, akakubali kabisa, akajiona Mungu akakubali. Leo muda umeendelea, alipozoea akaviacha vya Mungu ali hai, akabaki yuko peke yake, kwa hali kama mbaya. Haleluya! Tunaona mtu ameharibika, maana amebaki peke yake, hakukubali wito. Alipofika katikati akavunjika moyo. Ndivyo naona leo watu wanaishi maisha hayo, watu wanaishi maisha yao kuzoea tu, yaani wanatembea ili mradi wanatumika, lakini nakwambia hujawahi kumwona Bwana Mungu ali hai. Hakuna mtu aliyemwona Bwana alivyovisha akashinda ukubali. Yaani ukakubali leo ukamtumikia, hata mali yako na moyo ikubali afanye kazi mbele za Mungu ali hai. Hata kazi zako zote kubali tumike mbele za Mungu ali hai. Hata huduma yako ikubali, mwambie Bwana nimekubali, unitume leo nikatumike mbele za Mungu ali hai. Usikae maisha hayo, yaani kuzoea, yaani kupoteza muda wako tu. Kuna watu wanapoteza muda mahali hapo. Kuna watu wanapoteza muda tu, wanapoteza muda wao. You are here losing a lot of time. Yaani uko hapo unapoteza muda mwingi sana kwa sababu una vitu vingi ndani yako. Hujakubali kusema na Mungu ali hai. Mtu hajakubali. Kuna watu ni watumishi wazuri lakini wanarudisha nyuma kwa sababu ya mambo yao ya siri. Kuna watu watumishi wazuri lakini mambo yanaharibika, maana huduma zao zinakufa. Mungu hawezi akaweka kitu chake kwa mtu ambaye hajakubali kutumwa. Watu waliokubali kutumwa wananyenyekea mbele zake. Ni watu ukimwona amepondeka, sio kujikweza, sio kiburi hakimo, amekubali kutumwa. Mkikubali na kutii, amesema mtakula mema ya nini? Ya nchi. Leo hatuli mema ya nchi maana hatujakubali. Kanisa hawajakubali watu. Jamani, sio nikwambia jamani, watu wakiamua kujenga kanisa, wakaamua kutoka moyoni, yani kila mwisho wa mwezi kanisa kila mwenyewe anaandaa 10,000 10,000 tu. Yani hebu angalia, kila mwisho wa mwezi tuache na 20,000, kila mshirika anaandaa 10 tu inatosha. Yani kila mwenyewe na kweli anajiandaa kwamba nataka nitoe 10 kila mwezi, tunataka tuwezeke mapema. Wanawezeka ndani ya muda mfupi. Leo mtu ukimwambia mwisho wa mwezi anakuja 100, hajawa tayari, hajakubali. Haleluya. Katibu wa ujenzi eti mtu akiwa na 100 kweli alikuwa amekubali kujenga? Hajakubali. Watu wangekubali tungeona maajabu. Watu wakikubali tunaona miujiza ya kimungu hai. Watu wakikubali tutaona matendo makuu ya Bwana. Watu wakikubali tutaona miujiza ya kimungu. Watu wakikubali tutaona vitu vya ajabu Bwana akivifanya, maana wamekubali. Samueli akakubali, Daudi akakubali, Sulemani akakubali, wakaagiza wakafanya. Hata Yesu mwenyewe alikubali mpaka msalabani. Leo tunaambiwa huyo ndiye atakuja kuyahukumu nani? Mataifa. Na anasema kila jicho litamuona na kila goti litapigwa, maana alikubali. Watu wanasimulia habari za mzee Kulola, alikubali. Tunabaki kutamani tu, nataka niwe kama mzee Kulola, unabaki kutamani tu, nataka niwe kama fulani, unabaki kutamani tu, kwa sababu hujakubali. Yeye alikubali, na baada ya kukubali akazama kumtafuta aliyemwita, akakubali kutumwa, aka